Alright, mambo vipi? Ni aje ni aje, karibu sana kwenye ENEWZ kupitia EastAfricaTV. How you doing? Mimi niko poa, niko tayari kabisa kukupa yale mastori yote ambayo yametrend ndani na nje ya Tanzania, bila kusahau shout out sana kwao Serengeti Premium Lights kwa kutupa mashavu ya kutosha. Eh bwana, kumbuka kwamba unaweza ukaipata kwa shilingi 1500 tu za Kitanzania, then ukaenjoy wewe pamoja na marafiki zako. Lakini kumbuka hairuhusiwi kwa mtu mwenye umri chini ya miaka 18. Pia unashauriwa kunywa kistaarabu. Pia shout sana kwao Coca-Cola, hatukamatiki wala hatushikiki babu, especially ukiwa na kinywaji chako cha Coca-Cola. So hakikisha na unapita kwa Mange unapata Coca-Cola yako ya baridi bwana. Katika zile story ambazo tuko nazo leo ndani ya ENEWZ, Amber Lulu anasema kwamba yeye anapiga tu picha za utupu, lakini kwa sababu baba yake hayuko Instagram so haoni hiyo story. Niko nao ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV.
Dingi, nashukuru Mungu sio mtu sana wa kuangalia Instagram, wa kufuatilia mambo ya Instagram, si maybe aone gazeti na yeye akiona gazeti kabahatisha sana.
Lakini Amina amemwambia kwamba Nuh Mziwanda yeye mwenyewe ndio aliyevunja ndoa yake. Kwa nini kamwambia hivyo?
Nuh Mziwanda ameivunja ndoa yeye mwenyewe, umenyelewa? Sijui kitu gani ambacho kimeweza kumshawishi.
Hiyo story pia niko nayo leo. Lakini game 3 ya finali za B-Ball Kings 2017, pia kuna mastaa kibao ambao walihudhuria siku ya Jumamosi pande za Don Bosco Oyster Bay. Sasa hivi ni time ya KKM. Kuna story moja ambayo ilikuwa inasambaa katika mitandao mbali mbali ya kijamii ikiwa inamhusisha Chidi Benz akiwa na wenzake sita, ikiwa inasemekana kwamba wamekamatwa akiwa anajihusisha na madawa ya kulevya, lakini kesi ilienda mahakamani na sasa hivi Chidi Benz tayari ametoka na yuko chini ya uangalizi wa polisi kwa miaka 2. Lakini nikwambie tu kwamba hivi karibuni pia alitoa ngoma yake audio tu ambayo ngoma ilikuwa inakwenda kwa jina la Muda, lakini sasa hivi bado tu ya kutoka bwana, ametease video akiwa anasema kwamba design kama video itakuwa out soon. So wewe shabiki wa Chidi Benz, design kama amerudi kwenye game, so stay tuned kwa video ya ngoma inayokwenda kwa jina la nini? Muda. It's all about time, baby.
Kill it. La familia. Asante Baba, leo ni siku nyingine, naomba mkate mwingine. Ni kwa baraka tu, ni kwa baraka tu, ni kwa baraka tu.
Alright, asante sana kwa kutupa time yako na kuangalia ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Pia shout out sana kwao Coca-Cola, tuko matiki wala hatushikiki. Eh bwana, sasa hivi ni time ya story ya time, right? Leo bwana tuko na Video Vixen ambaye alishatoka kwenye Video Vixen na sasa hivi amekuwa ni msanii wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Amber Lulu. Kuna picha ambazo tumeona Amber Lulu akiwa anazipiga pamoja na ma video vixen wengine katika mitandao ya Instagram ambazo zilikuwa zinaonyesha wakiwa watupu au wakiwa nusu utupu, naweza nikasema hivyo. E bwana, sasa watu wakawa wanajiuliza maswali mengi, hivi watu hao na wazazi kweli? Wazazi wao wanaangalia hivi vitu wanaviona katika mitandao ya kijamii au ni inakuwaje kwaje? So leo tulimtafuta Amber Lulu kwenye ENEWZ na kumuuliza, je, babu, hizo picha wazazi wako wanaona au una wazazi kweli ambao wanaona kitu kama hicho? Na je, kama wanaona wanafurahia kitu ambacho unakifanya?
Mamangu sorry alishafariki. Dingi, nashukuru Mungu sio mtu sana wa kuangalia Instagram, wa kufuatilia mambo ya Instagram, si maybe aone gazeti na yeye akiona gazeti kabahatisha sana. Sio mtu wa kufuatilia, sio mfuatiliaji. Kwa vitu vingi vinakuwa vinapita, vitu vingine havijui. So unajua kuna mtu mwingine jinsi unavyoishi naona huyu na huyu katakuwa katoka tu kuja kuhasu. Na mtu tu unakuwa tu una focus kwenye kile kitu ambacho wewe unakihitaji, kile kitu ambacho wewe unakitaka kwa muda huo, sawa. Kwa mtu mwingine akiona hivyo vitu unafanya vitu vyako, uko busy, uko nini, yani kwa naona mbona kama ana wazazi. Lakini na hiyo ni image tu ya watu nje ambao wanaongea stories za watu, lakini hakuna anayejua ukweli zaidi yangu mimi. Na ndio ninaongea. Babangu anajua ninapokaa, na mimi sio kama nimetoka huko sijaaga, na niko vizuri, yani nimekuja hapa, nimekuja na baraka zote. That's why unaona naweza nikafanya kitu sometimes na Mungu anaweka baraka zake na naweza nika move on. Hizo ni baraka moja wapo. Yeah.
Umesema watu wengine wanaona kama hauna wazazi.
Yeah, mtu mwingine anakujudge, hey, yule Amber Lulu, angalia picha zake. Da, mbona leo hivi? Yani anaona huyu ana wazazi. Kwa anachukulia ile image yako ambaye anakuona kwenye mitandao na nini, anaweka ile ana wazazi, yani anaweka story yake yeye anayejua mwenyewe kichwani kwake. So sio mbaya sababu kila mtu ajue kila mtu anachokifikiria, huwezi kumrekebisha kila mtu asifikirie hivyo. Na lazima kuona watu kama hao wapo ili kuweka changamoto pia. Yeah.
Kumbe hajui kama wewe una mzazi ila hayupo Instagram, sio?
Anakuwa tu yeye anakuwa tu hajui, yani anajua hajui chochote, hata kama mzazi wako yupo hata hayupo, yani anaongea tu ambacho yeye ana katika halmashauri ya kichwa chake kinamtuma kwa muda huo. Yeah. Fans ndio wakogo hivyo. Kwa hiyo mimi kwangu hainipi shida kabisa.
Ndio hivyo, habari ziwafikie kwamba mzazi unaye lakini hayupo Instagram.
Afuatilie Instagram babangu, maybe magazeti tu. Ijumaa sijui weekend si Mtanzania maybe tu atanikuta huko. Sasa akinikuta huko hawezi kunikuta style ya Instagram. Na Instagram ni maisha ya Instagram. Sasa so hata akinikuta katika maisha ya kawaida, wewe ukimwambia kwamba mtoto wake afanye naye, kwa mimi namzilisha kwamba daddy, mimi siko hivyo. Mimi ni mtu fulani ambaye ni mtafutaji, natafuta kwa namna yangu mwenyewe niliyoiona mimi mwenyewe, nafanya shughuli zangu hivyo. Yani mzazi mwenyewe anakuwa anaona kabisa mwanangu anafanya vitu fulani ndio. Hata akija kuona ile file, afu akija kugoogle na sehemu ambayo umeenda au upo, anaona hii sehemu ilikuwa mbaya ndio, lakini da kajitahidi kafika sehemu. Acha nikupende kwa penzi lako sichoki, acha nikupende, umeniweza sibanduki, kwako sina mashaka, umenikamata baby, hivyo kumbuka, tuinuane tukidondoka you.
Alright, ndani ya ENEWZ bana, hivi karibuni tulikupa updates za Nuh Mziwanda pamoja na alikuwa mke wake Nawal kwamba tayari wameshaachana na ndoa imevunjika na Nuh Mziwanda tayari amerudi katika dini yake ya Kikristo. Lakini bwana, leo tuko na Amini kwenye ENEWZ na anasema kwamba Nuh Mziwanda ndio amesababisha ndoa yake ivunjike mwenyewe, na anasema kwamba ni fresh tu kwa Nawal akienda kuolewa na mwanaume mwingine. Kwa nini amesema hayo? Tuko na Amini ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV.
Yaani ukibadilisha dini, Mkristo umeingia katika Uislamu na umekuja umefunga ndoa na mwanamke wa Kiislamu. Mwisho wa siku umekaa naye miezi miwili mitatu ukaona ah bana, mbona mimi sielewelewi, ukarudi katika dini yako ya Kikristo. Sawa? Hauwezi kuendelea na ule mwanamke ikiwa kama mnaita kwamba wana ndoa. Hapana, hapo kuna kuwa hakuna ndoa. Umeelewa? Kwa sababu hakuna ndoa hapo bila taraka.
Bila taraka.
Yaani hakuna ndoa kabisa. Kwa sababu ni dini mbili tofauti. Kuna Muislamu na Mkristo. Kwa hata mwanamke pia akibadilisha dini, umeelewa? Alikuwa Mkristo, akaja akaolewa Kiislamu na mwanaume wa Kiislamu, afu mwisho wa siku akaja akabadilisha dini akarudi katika dini yake ya Kikristo, hakuna ndoa pia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia bwana Nuh Mziwanda amevunja ndoa yake mwenyewe?
Kuna kitabu Linux, kuna nyimbo moja kuna maneno aliongea alisema, kuna maneno yaliandikwa kwenye Biblia kwamba mwanaume pia anaweza kuvunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe na mwanamke pia anaweza kuvunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia kiundani kwamba Nuh Mziwanda ameivunja ndoa yeye mwenyewe, umeelewa? Sijui kitu gani ambacho kimeweza kumshawishi. Tunaweza tukasema ni yeye, lakini kumbe kuna watu wameweza kumshawishi wa kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunaweza tukawalaumu wale watu, umeelewa? Sijui.
Wache wawane, wache wawane, hey, wache wawane, wache wawane. Hey. Yamethibitisha macho, lakini moyo unakataa. Nimeamini kikulacho ni yule unaona anayekufa.
Kwa kidini hakuna tatizo ikiwa mwanamke kama anahitaji kuishi katika ndoa, umeelewa? Sijui. Akiwa anahitaji kuishi katika ndoa anaruhusiwa kuolewa kwa sababu ni mwanaume mwenyewe alovunja ndoa. Hata kama ni mwanamke alibadilisha dini, pia mwanaume anaruhusiwa kuoa kwa sababu mwanamke ndo kavunja ndoa.
Sasa Nuh anatangaza na anazungumza kwamba hajatoa mahari, amini hajatoa, sorry, hajatoa taraka. Hajatoa taraka. Kwa mimi bwana, mimi sijampa taraka. Kwa hiyo mimi najua mke wangu, wewe ungependa kumwambia nini?
Kikubwa nafikiri anatakiwa arudi tena, afikirie alipotokea, akae na watu wanaojua dini vizuri. Sisi wengine tunanyapia nyapia tu juu kwa juu, wamueleweshe vizuri nini maana ya ndoa ukiingia katika Uislamu na kwenda kuoa na kutoka kwenye Uislamu kurudi katika dini yako ya Kikristo, alafu ikiwa bado unamuita yule mwanamke ni mke wako wa ndoa. Kwa hiyo mimi ninachomshauri atafute watu ambao wanazuoni ambao wanaelewa dini vizuri, watamshauri kitu kizuri, nafikiri atapata ufumbuzi mzuri.
Fainali za Sprite B-Ball Kings ilifanyika bwana Jumamosi hapa pande za Don Bosco Oyster Bay, na kama kawaida Mchenga pamoja na TMT ndo alikuwa anakiwasha pale kati. Lakini Mchenga waliibuka tena washindi kwa mara nyingine kwa pointi 87 dhidi ya TMT kwa pointi 82. Game ilikuwa tight kinoma noma kama tunavyojua, wanaminyana ili kupigania zile shilingi milioni 10, lakini pia kuna mastaa ambao waliweza kufika pande zile. Tulikuwa tuna Malaika, Motra the Future, pia wao walikuwepo. Sote tulizungumza nao, wao walionaje game, lakini pia na kuonyesha baadhi ya vipande ambavyo jinsi TMT na Mchenga walivyokuwa wanamenyana katika uwanja ule chezea.
Nilikuwa sijawahi kuhudhuriaga basketball. Nina mdogo wangu anacheza but kila anapofanya mimi huwaga siendagi. So hii imekuwa ni kama experience ya kwanza kuweza kuangalia basketball. Lakini naweza kusema kwamba nimefurahia na nimejikuta kuwa nakuwa fan wa basketball.
Unafikiri labda hizi Basketball King ambazo zinaendeshwa na Sprite pamoja na EastAfricaTV zinaweza zikasaidia kukuza game la basketball Tanzania?
Yeah, inawezekana kwa sababu ukija kuangalia miaka ya nyuma kulikuwa hakuna mtu anazungumzia basketball. Yaani watu tulikuwa hapo tunazungumzia mpira na vitu vingine. Lakini sasa hivi basketball kila sehemu ipo. Ukija kumwangalia hata Mlimbwende ambaye ni Jacqueline, I mean ni Jokate Mwegelo ameweza kusaidia pia watu kuwa aware kuangalia basketball pia ni mchezo ambao unaweza kunyanyua Tanzania.
Okay, na wewe pia kama star ukiwa leo ni mara yako ya kwanza kuhudhuria Basketball King ya EATV pamoja na Sprite, labda unawaambia nini wale ambao sio washabiki lakini pia hawasupport huu mchezo?
Niseme wachukue mfano wangu kwa sababu mimi nilikuwa sijawahi kuangalia. Lakini baada ya kuangalia nimevutiwa nao na nimeona kwamba vijana wengi wanaweza pia wenye vipaji wanaweza pia wakaja wakaangalia na wakapeleka ndoto zao pia, kwa sababu ukija hapa unakutana na watu wengi pia. Nimemuona kama Hashim Thabiti hapa. Kwa hiyo ni njia mojawapo pia ya kubadilisha mawazo na kuweza kuangalia kwamba je, unaweza kusonga mbele.
Kilichonivuta kwanza, mimi ni mcheza basketball, nacheza namba 1 au point guard. Kwa hiyo hiki kinachoendelea hapa ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni, ni kipaji changu kingine ambacho Mungu amenijalia, ukiacha uimbaji na muziki. Kwa kweli naona mpaka sasa hivi inasaidia sana, kwa sababu nikiangalia mwitikio wa watu ni wengi sana compare na siku za nyuma. Kwa hiyo nafikiri iendelee na motisha ziendelee zaidi na watu wengine wajitokeze wa support, itakuwa nzuri zaidi. Mimi timu yangu ni ile ile TMT. Wanasemaga biashara asubuhi. Sasa nafikiri mwanzoni walianza kama kwa kusuasua, kwa kusomana sana, wamekuja kuibuka mwishoni. Ukiangalia hata scores wao walikuwa wamekuja kuongoza kwenye kota ya mwisho kama sikosei. Kwa hiyo yani walichelewa sana kuanza ku come back. Kwa hiyo ilitakiwa toka mwanzo kama walivyofanya wale wengine wa Mchenga, itakiwa wafanye bidii kuanzia mwanzo, sio mwishoni. Nafikiri walichelewa ku come back, yani kuanza kuscore na kucheza game yenyewe inayotakiwa.
Yeah, naitwa Motra the Future, baba yako pon the thing. Game ya leo nimeenjoy kinoma. Zile timu mbili kwanza wamenifurahisha kinoma. Mimi huwa napenda kushabikia siku zote watu wanaovaa jezi nyeupe, japokuwa wameniangusha, ila naamini siku nyingine wataninyanyua.
Alright, bado tunaendelea na news kupitia EastAfricaTV. Shout sana kwa Coca-Cola, na sasa hivi bwana ni time ya nini? Ni time ya cheche. Hivi karibuni bwana Chidi Benz amejikuta katika mitikisiko tikisiko fulani hivi, mara madawa ya kulevya, mara kukaa selo na vitu kama hivyo hapo. So leo tumetimba pande za mtaani, tumezungumza na raia. Je, wao wana neno gani la kumshauri Chidi Benz? Mfano akipewa dakika moja ya kumshauri Chidi Benz, atamshauri nini?
Mimi ninachomshauri Chidi Benz ni kwa sababu madawa ameanza kuvuta muda mrefu, afu ni mtu ambaye anasaidiwa na watu wengi, ameshapata misaada aina mbalimbali kutoka watu tofauti. Naona hata familia yake kwanza ikae naye chini kabisa, ikae iongee naye vizuri kabisa, wamshauri mambo mazuri, maana inavyoonekana ameshindwa kuna nini kuelewa, maana ashasaidiwa kila kitu.
Hao washikaji wanapoteza. Sasa kama wanapoteza, natakiwa familia yake ikae naye karibu, wamshauri ndugu yetu. Mimi mwenyewe ni mshabiki yake mkubwa sana mshikaji. Nilijua shaacha, lakini ndo ile naumia sana mshikaji wangu ile kupotea na madawa, madawa naumiza.
Yeye akiamua, yani akiamua kuacha madawa ya kulevya kabisa, kaamua kwenye mziki anarudi vizuri yani.
Chidi Benz popote ulipo, Mimi nakushauri kwa jina naitwa Dia, natoka pande za Kinondoni. Umevuta madawa kwa kiasi kikubwa sana, watu wameshakuona, ushadhalilika, ushafedheheka, ushapoteza kila kitu, umerudia madawa, hiyo ipo wazi. Tunachokuomba sisi kama Watanzania wenzako wazawa kabisa wa Dar es Salaam, na wewe ndio ninja wa Ilala na ndio uliibeba Ilala tokea game limeanza ulipotokana mpaka leo hapa ulipo. Madawa otherwise yapo wazi kwamba si jambo jema, sio jambo zuri kuvuta madawa. Kama mtu wako, kama watu wako wa Kinondoni ambao tunasapoti mziki wako, tunachokuomba kama kuna kitu unakikosa, kama kuna kitu una stress, una mawazo nacho, kiweke wazi, Watanzania wajue, wakijue na wajue jinsi ya kukusaidia ili uondokane na masuala ya madawa.
Asante Baba, leo ni siku nyingine, naomba mkate mwingine. Ni kwa baraka tu, ni kwa baraka tu, ni kwa baraka tu.
Alright, asante sana kwa kunipa time yako na kuangalia news kupitia EastAfricaTV. Pia shout out sana kwao Serengeti Premium Light kwa kutupa mashavu ya kutosha. Kumbuka unaweza kaipata kwa shilingi 1500 tu za Kitanzania. Then ukaenjoy wewe pamoja na marafiki zako. Kumbuka kwamba hairuhusiwi kwa mtu mwenye umri chini ya miaka 18, pia unaambiwa kunywa kistaarabu. Pia shout out sana kwa Coca-Cola. Ai bwana, pita kwa Mangi pale kachukua Coca-Cola yako ukiwa unakula lunch, dinner, breakfast, hakikisha una Coke yako pembeni. Bwana, mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Asante sana kwa kunipa time yako. Picha za Halo 5 pamoja na video sasa hivi kwenye TV yako. Bye bye. Hey, what's up? Ni aje ni aje, ni time ya Halo 5 kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Bwana hapa ameanza kwa kusema anaitwa Ledfons Magome, yuko pande za Iringa Town. Anawapa Halo 5 rafiki zake wote na ndugu zake wote. Anapenda sana kutazama EastAfricaTV, hasa kipindi cha E-News. Huyu hapa anasema anaitwa Catherine, yuko pande za Mabibo. Anasema anaangalia E-News right now. Huyu hapa ameweza kusema hi da Suzy, mimi namwambia hi. Anaitwa Zena na Harry kutoka pande za Kilimanjaro. Halo 5 kwa babu na bibi yake na mama, uncle wote wakiwa Kilimanjaro. Ujumbe anawapenda sana. E-News ndo mpango mzima.